Lifetime. It is possible because we have, look at what has happened. Let me give you a bit examples. We have raised 300 billion shillings, not through any other, from our own resources for our roads. We are undertaking projects of 500 billion on housing, on markets, on hostels, money we have not borrowed from anybody, money we have raised from our own resources. Look at what we are doing in health. We are committing and we are spending close to 100 billion and another 200 billion in matters of equipment in our health. Money we have not borrowed from anybody, money we have raised from our own resources. We have increased our savings by another 320 billion shillings in Kenya, money we have not borrowed from anybody. Just imagine what we can do if we are focused, if we have a plan, if we are courageous, and if we know where we want to go. I want to implore on leaders, nyinyi ndugu zangu MCAs, my friends, members of parliament, my brothers and sisters, the governors, I want to ask you, let us work together. We can change this nation in a very fundamental way. We will stop borrowing. We will stop being in the third world. We can move this nation into the first world in our lifetime. Jameni, tutashirikiana watu wa Nyanza, watu wa Siaya tutashirikiana, ndugu zangu wabunge tutashirikiana, MCAs mko tayari, wabunge mko tayari, Bwana Orengo wewe uko tayari ama namna gani bwana? Tunaelewana ndugu zangu? I am saying this with this passion because I can see the future and I can see a different Kenya. Many people sometimes accuse me of saying things that are not there because I can see them. Many people cannot see, but I can see a different Kenya if we keep the faith, if we stick together, if we stay focused, if we are patriotic, if we are accountable. And that is why I agree with my CS, this man, John Mbadi, when he says that our detractors, we are not going to listen to you. On matters to do with SHA, the reason why we are unearthing the theft and the corruption in hospitals is because our systems in the SHA, the digital system, is now able to detect the fraud that people have carried out for many years under NHIF. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namna gani jameni? So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana, haiwezekani. Hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya kibinafsi, hospitali ya kanisa, kama wameiba pesa ya NHIF watalipa hiyo pesa. Kama wamelete corruption kwa mambo ya SHA watalipa hiyo pesa, na tutawapeleka kotini, kwa sababu we must be accountable for all the resources that the public have put at our disposal as government. And let me also say this, maneno ya e-procurement, kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement, wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani.
Na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata? That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required and must be spent for the purposes for which that money was meant. And we are going to be firm and we are going to be steady, and no amount of blackmail, intimidation, or whatever they want to do is going to stop us. Tunaelewana ndugu zangu? Tumekubaliana watu wa Siaya? Mwisho, huyu bishop ambaye ametunenea neno la Mungu in a very profound way, ametueleza vile vile kuna cathedral inajengwa hapa. Na katiba ya Kenya, the opening ya katiba ya Kenya inasema, we the people of Kenya, acknowledging the supremacy of God of all creation. Yaani, kabla hatujasema ofisi ingine yote, tunasema nani? Tunasema Mungu. So wale wako na kisirani na sisi na Mungu, shauri yao. Waende wasome katiba kama hata wameshindwa Biblia. Ama namna gani? Si ndio? Si sisi tuliandika katiba sisi wote.